Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji mahali pale popote ambapo unaendelea kutazama runinga unayoipenda, runinga ya Citizen. Hii leo tunaendelea kuzungumzia mada yetu, mada ambayo inakuhusu wewe, mada ya afya, na pia tungependa pia uweze kutumia ujumbe mfupi kwa 22422 uweze kutueleza pengine ni yapi wewe kama mtazamaji mahali popote ulipo umewahi ukiwa katika hospitali wakati ulipokuwa ukitafuta huduma yako. Hapa tulipo tuko katika kaunti ya Uasin Gishu, katika hospitali hii ya mifupa, hospitali ya St. Luke's, pale ambapo tunazungumza na Daktari Davji ambaye tunamuuliza ni nini hasa kinasababisha madaktari na wauguzi kuendelea ama kutokuwa katika mada yetu siku hii ya leo. Pengine tatizo li wapi? Mbona madaktari nyinyi, watu wengi wanasema hamna utu wakati mnawahudumia Wakenya katika hospitali mbalimbali?
Mara kwanza nikasema kuwa kuna vitu vinne ambayo zinachangia haya mambo. Kwanza kuna ambayo lack of information kwa wagonjwa kuhusu kazi ya udaktari. Na mara ya pili, kitu ya pili itakuwa county governments ama serikali hali ambapo wameandika madaktari, kuna ukosefu, there's a shortage of doctors. Number three itakuwa ni mentality ambayo watu wako nayo pia kuhusu madaktari. Kuna watu wengi sana wanafikiria madaktari huwa ni robotic, ambao hii hali yao ya kuwa binadamu haijulikani. Ambao wanafikiria kuwa daktari anaweza ana hisia, ana familia, pia, kwa hivyo anafikiria anaweza kwa kazi 24 hours 24/7 akuwe akifanya accuracy, akifanya everything ikitakikana. Mara ya tatu pia kitendo hapo inachangia pia ni mambo kuhusu environment of work. Mara nyingi unapata pia madaktari wanafanya kazi katika, let me give you example, kwa counties, eh? Unapata counties haziangalii maslahi ya madaktari. Kwa hivyo unapata kwa madaktari wanafanya kazi, tuseme example ni tuseme county ya Laikipia. Tuko na madaktari ambao wako specialist ambao wanafanya kazi, kusema kwa call twice a week 24 hours. Na ukiangalia jinsi ambapo wanafanya wanapata remuneration yao katika hizo makaunti ni wanalipwa njia ile ya interns. So hizi ni vitu zingine zinachangia.
Naam.
Yes.
Naam, pengine daktari, tumeweza kuona pia kuna wale madaktari ambao kando na zile hospitali ambao wewe umeandikwa kama hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, kuna madaktari ambao sasa wameandikwa, wamefungua kliniki zao, hospitali zao nyingi. Ni kwa nini?
Yeah. Ukiangalia katika program ya postgraduate studies, tunakuanga na njia ya kuitwa specialist. Unaenda unafanya kazi county for example 2-3 years, alafu uko na uwezo wa kwenda kufanya masters postgraduate. So ukienda unaenda kusoma kwa hali ya juu, you get specialization. Hao ndio mara nyingi serikali, government inakupatia part time practice license. Hii license inawakabidhi ili wacover a bigger area. For example, tukiangalia hapa tuseme county government la Nakuru County, tukiwa tuko na ENT specialist, unatapata kuwa asubuhi, kutoka asubuhi hadi saa 8 ako katika county, ako katika hospitali anafanya ward rounds, anafanya kila kitu huko kwa hospitali. Na hizo masaa za afternoon wamekubaliwa katika hii part time practice license ili wacover a bigger picture because wamecover everything within those facilities. So the aim of this particular part-time practice is to have a bigger service to all the population because of kwa sababu ya ukosefu wa the speciality. That's one thing. Another thing also is that basically that is inafaa it bring up the wholesomeness of the practice. Yes.
Na pengine daktari, ni nini hasa inachangia pia? Mbona wewe ulichukua kazi ukajua kuna wagonjwa ni wengi, mbona nyinyi mkose utu? Na pengine katika ni wagonjwa wangapi daktari anafaa aone kwa siku moja katika taifa hili la Kenya kulingana na zile pengine misimamo ya kimataifa?
Ukiangalia katika WHO, ratio ya daktari na patient inakuanga 1 kwa kila 300. Hapa nchini Kenya the ratio imekuwa one doctor to 16,000, ambapo unaangalia kwamba ukiwa laini refu, same mstari, angalau inafaa kuwe one doctor for every 300. So the workload in Kenya is extreme. And ukiangalia pia this shortage imekosoa pia na history ya devolution. Hapo kabla serikali, national government ilikuwa ina absorb doctors every, unamaliza shule na ukiwa kwa service, unamaliza shule ingia service. But after devolution ma county County government zina haja na pesa zaidi kushinda hali ya hospitali. Kwa hivyo ukiangalia most counties the last 3 years hawajaandika madaktari. Kwa hivyo kuna ukosefu wa madaktari katika kufanya kazi, lakini kuna madaktari wengi ambao wamemaliza shule wanalegea tu mtaani.
Naam. Daktari, wewe pengine kwa mfano wewe vile uliandikwa kazi, unajua hali ya taifa hili la Kenya. Uliapa ukasema wewe kazi yako utaokoa maisha ya Wakenya. Ukajua hali ya hospitali. Mbona sasa ikufanye ukose utu na ile hali unajua hii ni taifa letu, taifa ambalo mnafaa mkae na kuwachunga Wakenya, lakini nyinyi mnakosa utu na kwa pengine mnawajibu vibaya?
Hapo ni vile nilianza nilikwambia kwa katika wagonjwa wengi au pia wa familia wao hawaelewi haswa jinsi madaktari hufanya kazi. Kwanza kunafikiria kuwa hawa daktari huwa ni robotic, kumaanisha kuwa hawana hisia, hawana familia ama hawana chochote. Kwa sababu mara nyingi unasikia hospitali vile nimesema hiyo ratio, madaktari wanaingia kazi Monday to Friday and they are on because of the shortage unafanya kazi tuseme 16 to 18 hours in a sitting in a separate place. So aghalabu kuna laini unangojea kuhudumia mgonjwa, na kuna mgonjwa ambaye anajifikiria ako juu kushinda wagonjwa wengine, so wakiingia wanahitaji huduma immediately, hawana uwezo kufikiria kuwa kuna mpangilio wa laini. Sasa hao ndio aghalabu kupiga makelele na kusikia hivyo. Lakini ukiangalia haswa hiyo kelele, hii hasira yote inafaa ibadilishwe kwa county government ama national government ambao hawajaandika madaktari. Kwa hivyo hiyo ukosefu ndio hata shida yote.
Lakini swali langu la mwisho daktari, iweje katika kliniki yako ya kibinafsi nikija pengine Mkenya akikuja kutafuta matibabu unampokea kwa njia nzuri, hata kikombe cha kahawa unampa? Nini huwa imebadilisha hiyo nia na hiyo mtazamo wa kazi?
Ukiangalia vile nimekueleza.